Rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a. Allahumma akrimna fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin. Allahumma akrimna bijaudati al-hifdhi wa sur'ati al-fahmi wa ba'd. Kwa watukufu wana darsa na wote ambao mnatufuatilia kupitia channel hii katika darsa zetu hizi za zinazohusiana na funga ya Ramadhan, bado tuko katika mkarara wetu wa kijitabu ambacho kinaitwa Fatawa Ramadhania, fatwa mbalimbali za masali ya Ramadhani. Na leo hii inshallah, ikiwa kwa wale ambao wana mkarara huu, tutakuwa tunaondokea nambari 10, ukurasa nambari 10 katika swali ambalo linaendelea. Kama tulivyotangulia kusema kwamba kitabu kiko kwenye mfumo wa maswali na majawabu ambayo yanahusiana na maswali mbalimbali ya funga ya Ramadhani. Kwa hiyo sini swali, ma huwa almaradhu almubihu lilfitri fi Ramadhana? Ma huwa almaradhu almubihu, ni maradhi gani ambayo yenye kuruhusika au kuruhusu, kwa maana kuruhusika, lilfitri, kwa mtu kula, fi Ramadhana, ndani ya mchana wa Ramadhani. Kwa sababu tulizungumza kwamba miongoni mwa dharura ambayo mtu anaweza kula mchana wa Ramadhani kwa maana asifunge ni maradhi. Lakini je, hal kullu maradhin yuaddi ila dhalika au yaktali ila dhalika? Je, kila maradhi yanapelekea jua hilo? La. Sasa tunaona haya maradhi yana wanafiqhi wameeleza katika uelezaji mzuri tu. Kwa ma huwa almaradhu, swali linauliza, si ni swali, ma huwa almaradhu almubihu, ni maradhi gani ambayo inaruhusika lilfitri, mtu kula mchana Ramadhani, kwa maana kuto kufunga, fi Ramadhana, ndani ya Ramadhani. Jim, jawabu, huwa almaradhu alladhi, hayo ni maradhi ambayo, huwa almaradhu alladhi, hayo ni maradhi ambayo yukhsha, inaogopewa, an yahlika sahibuhu, kuangamia mwenyewe, lau swama, lau kama atafunga. Shafahamiana hapa eh? Kwa maradhi inaruhusika mtu kula mchana Ramadhani ni yale maradhi ambayo inaogopewa kwa yule mwenye yale maradhi kuwa ataangamia. An yahlika maana yake an yamuta, kufa eh? Lau swama, kwa kama atafunga. Maradhi kama hayo, na kwa sababu mara nyingine yana dawa zilizopangiliwa pengine ni daktari kwa wakati. Kwa hiyo akifunga inabidi dawa zile hatopata kuzitumia kwa muda ule, pengine labda mchana, muda fulani. Kwa ni yale maradhi ambayo inaogopewa kwa mwenyewe kuangamia, hiyo anyahalika manake anyamuta, kufa eh? Kwa kuangamia, kupata madhara. Swahibuhu, mwenyewe yule mwenye maradhi, la uswama, kama atafunga. Au tahsulu lahu mashaqqatun, au yatapatikana kwake yule mfungaji mashaka, yani tabu fulani, mashaqqatun shadida, lakini ile mashaka makubwa, shida kubwa, la tuhtamalu adata, zisizovumilika kikawaida. La tuhtamalu adata, zisizovumilika kikawaida, yani ambazo mashaka hayo hawezi kuvumilika adata, ndo kikawaida. Tutafahamiana. Kwa hiyo maradhi kama hayo basi yatamfanya au yani yule mfungaji anaruhusika au yule mgonjwa anaruhusika kula mchana Ramadhani tayari hapo, na tutayaona hukumu yake, kwa sababu katika hayo maradhi kuna aina mbili. Kuna yale ambayo yanatarajiwa kupoa pia kwa ukawaida hayo tutakujaona kwamba itakuwa atakula na atakuja kulipa baadaye huko kuondoka udhuru dharura. Lakini kwa yule ambaye haitarajii kupoa, ye tutakuja kuona kwa kadiri siku anazokula anatakiwa atoe na fidia ya chakula kibaba kimoja kwa kumpa maskini. Mfano leo, mfano kesho tujalie Ramadhani, basi anatakiwa siku atoe kibaba kimoja cha chakula kama mchele na kibaba kiasi, wanafiki wanasema kiasi makadirio ya kilo 2 kasorobo ndio humo humo tayari hapo eh. Kesho kuku, yani kila kadiri ya siku, na uzuri haitaki kufika mfano siku 5 6 ukatoka pamoja, natakiwa kwa siku mbalimbali. Tushafahamu yani mfano leo unakula kitolewe ape maskini wale wenye kuhitaji pale tayari hapo eh. Kwa hiyo hilo ni swali la kwanza. Swali limeuliza ni maradhi gani ambayo wanaruhusika mtu kula mchana wa Ramadhani na kutokufunga. Tumesema ni maradhi ambayo akifunga yule mwenyewe ataangamia, atakufa. Yale maradhi mabaya sana pengine.
Na pengine amepangiliwa dawa ni daktari kwa muda maalumu, sawa hapo, au yale ambayo akifunga atapata mashaka. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo swali jingine, na ilitokezea hii wakati mmoja katika funga fulani ya sunna, kuna swahaba alikuwa kaanguka sehemu, kuna maswahaba wengine wamekusanyika pale. Mtume sasa akauliza, kwa nini mmekusanyika? Anasema hapa kuna mtu kaanguka. Kumbe yule mtu kafunga. Kwanza alikuwa yuko safari, akaambiwa si wema kufunga mtu yuko katika safari. Tushafahamiana hapa kwa sababu ruhusa ipo, lakini vile vile si kwenye safari tu. Hii hadithi inaweza ikaashiria dalili hata mwenye maradhi. Akishajua maradhi yangu mimi haya mabaya, nimepangiwa dawa, asijilazimishe akasema nafunga kwa lazima. Itakuwa ni sehemu pia kujidhuru wakati ruhusa ipo. Na ipo hadithi Mtume sasa akasema Mungu amekupeni ruhusa, itumieni. Tayari hapo pale ambapo na ulazima kufanya hivyo. Swali la pili, sini swali sini hapo imetoka, unaweza ukaingiza eh? Idha usiba shakhsun bimaradhin, akipatwa mtu na maradhi, la yurja buruhu, yasiyotarajiwa kupoa. Buruhu maanake shifauhu, tushafahamiana hapo eh? Madha yafalu fi swaumihi, afanye nini katika kufunga kwake huyu mtu? Mtu kapata na maradhi ambayo hayatarajiwi kupoa, pengine ya muda mrefu au yanajulikana maradhi hayo, afanye nini? Madha yafalu fi swaumihi, afanye nini katika funga yake? Jim, jawabu, manibtulia bimaradhi, mtu ambaye atapewa mtihani wa maradhi. Btulia kujaribiwa kwa maana kupewa mtihani. Bimaradhi wa maradhi, la yurja buruhu, yasotarajiwa kupoa, wala yasum, wala ikawa hakuweza kufunga, fa alaihi, basi ni lazima juu yake au itamlazimu juu yake, it'amu miskini, kulisha chakula kwa maskini, muddu taami, kibaba kimoja cha nini, cha chakula, an kulli yaumin, kwa kila siku, badalan ani somi, badala ile ya kufunga. Kuna baada na badala, tushafahamiana hapo eh? Kuna baada na badala. Hayo maneno kuna watu hawajui kuyatofautisha. Ukisema baada, kitu baada hichi kinakuja chingine, lakini badala unaacha hichi unafanya chingine. Kama mfano unagomba wanafunzi madrasa, nye badala ya kudurusu au kusoma mnapigana, tufahamu maana yake wameacha kunini. Kwa hiyo maana huyu ndo inakuwa kikada hafungi. Kwa badala ile ya kufunga atatakiwa atoe chakula kila siku kibaba kimoja kwa nani? Kwa maskini. Tushafahamu na kibaba pengine cha mchele au cha kile chakula uzuri ambacho watu wanakipenda kwenye mji, na kiasi kilo 2 kasoro bondo jamumo mwanaweza kufanya makisio tu kwa kila siku. Tushambua kwa kila siku. Kwa swali linaweza likaja, je, nikitoa kwa siku 5 mfululizo? Haitakiwi. Uzuri utoka kwa kila siku. Leo unahuli, endelee hufungi, basi ndo utoe siku ile. Kesho ndo hivyo, kama hivyo, utaratibu kwa hivyo hasa ule wa kisunna. Qala Allahu ta'ala baada audhu billahi minash shaitani rajim, sema Mwenyezi Mungu mtukufu, kuashiria ishara ambayo inaashiria maradhi yale ambayo mtu hayatariji kupoa kwa muda mrefu, pengine amechukua. Wa ala alladhina, na jua wale ambao, kuna watu walikuwa wakiwazungumzia hukumu zao, yutiqunahu, hawaiwezi ile funga. Tushafahamu hapo pana kitu kimeondoshwa, maanake wa ala alladhina la yutiqunahu, pana kitu hapo katika balagha kinaitwa ijaz, inaitwa ijazu harfi, kuna harfu iliondoshwa hapo. Ukishindwa tafsiri, mara una tafsiri na jua wale ambao wanaweza, unaona, maana kidhahiri hulioni ile neno, lakini hapo maanake la yutiqunahu, hawawezi, pana neno limeondoshwa hapo. Tushafahamiana hapo eh? Kwa mfano, na hii inatumika katika fani ya balagha, na sehemu kama hizi ndo wale makafiri waliosoma soma Uislamu wanazozichukua kwa challenge Waislamu, wanakwambia Qurani yenu inasemaje? Wa ala alladhina yutiqunahu, na wale ambao wanaweza, unaona? Au kama zile aya za mirathi zilipokuja mwisho, Mungu akasema yubayinu Allahu lakum an tadillu. Utaona ile Mungu anakubainisheni mupote, maana yake alla tadillu, pana la pale musije mkapotea. Kwa hata kama huioni inatakiwa itafsiriwe kwamba msije mkapotea, pana kitu kimeondoshwa. Inaweza ijazu, inaweza ikaondoshwa herufi, mara nyingine neno, mara nyingine sentensi hasa zima, na zipo hizo aya zote kwenye Qur'an. Kwa mfano hata pale Bibi Maryam aliposema walam aku baghia, asili walam akun baghia, asili ya ile fi'lu ilivyo, au walam yaku minal musallin, tayari hapo huwa pana kitu fulani cha kitaalamu kilichotumika. Kwa ala alladhina, najua wale ambao la, maanake yutikuna, maanake la yutikuna inakadiriwa hawawezi ile funga, fidiyatun, watoe fidia. Fidia ndo ile kibaba cha chakula kwa kila siku, taamu miskini, chakula kwa pale maskini, tayari hapo toe fidia hii.
Hiyo aya maarufu tu Suratul Baqara nambari 184. Kwa hiyo inaona ndo dalili hiyo ambayo ipo. Kwa hiyo swali lililopita alikuwa linauliza mtu ambaye kapata maradhi ambayo hatarajii kupoa pengine kwa muda mrefu au yanajulikana kwa magumu, huyu basi atakula, lakini kwa kila siku anaokula ile ndani ya Ramadhani ile, maana yake anatakiwa atoe fidia kibaba kimoja cha chakula kwa kuwapa wale wanao muhtajin, wenye kuhitajika, maskini. Asijakaleta hoja same mwenyewe maskini. Mtu anaweza kuuliza sasa nikitoa kama mimi ni mimi uzuri, na mtu anaweza kuuliza nikitoa nyumbani mwangu je, sema maskini? Sasa uzuri toa nje, kwa sababu nyumbani mwako sina wewe utakula mle mle utakuwa una nini? Uzuri toa ali nje ya nyumbani mwako. Tushafahamiana hapo eh? Sin suali, ma hukmu siyami, ni ipi hukumu ya funga, likulli min marili sukari, kwa kila mtu ambaye ni mgonjwa wa sukari. Kuna watu wagonjwa wa sukari, marili sukari, si ndio? Walqalbi, na magonjwa ya moyo yametajwa haya yote, yanayotajwa magonjwa sugu hapa, tushafahamiana hapo eh? Ni ipi hukumu? Maana maswali ndo tunayo na maradhi ndo tunayo. Ni ipi hukumu ya funga likulli min marili sukari, kwa kila mgonjwa ambaye mgonjwa wa sukari, walqalbi, na maradhi ya moyo, wallaghti, na pressure, laghti pressure, eh? Walkula, na figo, kula figo, tushafahamiana hapo eh? Walqarhati, na vidonda vya tumbo. Haya yote yalitajwa maradhi sugu kweli kweli, tushafahamiana hapo eh? Maswali ya maradhi ya sukari, nipi hukumu ya watu wenye matatizo kama haya, na maradhi ya moyo, laghti pressure, walkula na figo, lakini walqarhati, na vidonda vya tumbo. Jim, jawabu, man ajaza minhum, mtu mwenye kushindwa miongoni mwao, anisomi kufunga mutlaka, moja kwa moja. Maana wako wengine anaweza kufunga hivyo hivyo, pengine japo siku mbili, nyingine hatoweza. Basi kama huyu anaweza angalau siku moja, atatakiwa nyingine afunge, nyingine ataweza kunini, maana si lazima pengine sije kwa pengine, maana wagonjwa ana tofauti. Wako wengine anaweza kufunga siku moja mbili, japo nyingine hatoweza. Asijasema tena nakula yote moja kwa moja. Atakazohisi kama anaweza amefunga japo kwa siku tofauti atafunga, zile asizofunga zile ndo atatoa fidia kama kawaida tutakao elezwa. Kwa maana ajaza minhum tayari. Sasa na kwenye swala, mtu ambaye hawezi kuswali kusimama, lakini pengine hawana uwezo wa kusimama kwanza, japo kwa rakaa moja inatakiwa asimame, sio anakwenda kukaa moja kwa moja. Ni kosa ambalo linafanywa ni baadhi ya watu sana. Mtu anaweza kusimama japo rakaa moja, basi kwanza aenda kaa moja kwa moja. Inavyotakiwa kwanza asimame, atakapofika nini ndo hata nini. Kwa maana ajaza minhum, mtu atakayeshindwa miongoni mwao aniswaumi, kutokana na funga mutlaka moja kwa moja, aftara, huyu ndo atakula huyu mchana Ramadhani. Wa alaihi alfidyatu, lakini tu atambue ni juu yake kutoa nini? Fidia. Fidia kama kikomboleo, ndo kile tulichosema kibaba kimoja cha. Na unajua kwa nini maradhi yao yamehusishwa kama ile swali lilotoka? Kwa sababu aghlab maradhi haya huchelewa kupoa, ni katika maradhi magumu moja kwa moja. So vidonda vya tumbo pengine muda fulani, kwanza vidonda vya tumbo asili yake, sababu hasa vidonda vya tumbo kuna nyingi. Moja, kukaa na njaa muda mrefu, kwa wanaokikaida ukifunga na duka ina njaa. Sasa watu wenye matatizo kama haya mara nyingi hawataki kuwa na hivyo, tushafahamiana hapo kwa sababu na watu wengi ndio wanapata tatizo la vidonda vya tumbo. Mtu anakaa na njaa kikawaida tu hivi muda mrefu, sasa inafika wakati kule kwenye sago la chakula inakuwa hakuna vile virutubisho, kwa kuna wadudu maalum wanaitwa kama enzymes, wanabidi waweze kunini kwenye ule utumbo waweze kunini, mwisho ambao mtu anapata matatizo kama hayo. Kuna sababu nyingi, lakini tunazungumzia kwa ujumla tu. Wa alaihi alfidyatu liqaulihi ta'ala wa ala alladhina yutiquna, yani ile ile tuliyozungumza na wale ambao hawawezi, fidyatun, watoe chakula nini, fidia kikomboleo, taamu miskini, kuwapa chakula maskini, wala qalaa alaihi, wala hawana kulipa hawa. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo Ramadhani ikimaliza ndo kesi yake imeisha, kwa sababu ndo kishatoa fidia kule. Wa amma sasa ndo kuna maelezo muhimu sana, anasema hivi: wa amma man kana yastati'u siyama, ama yule atakayekuwa anaweza kufunga fi baadhi ayami shahri, baadhi ya siku za mwezi, duna al-ukhra, kinyume na nyingine. Ndo yale niliyosema katika watu wenye matatizo ya moyo, vidonda vya tumbo, figo, pengine ini na matatizo mengine yale ambayo unajua maradhi sugu, kama anaweza kufunga baadhi ya siku, ndio tunaambiwa atafanya nini? Je, ndo tena hiyo ofa itatoka moja kwa moja ale kila siku apate gharama ya kutoa fidia au vipi? Ndo anasema man kana yastati'u siyama, ama yule aliyekuwa anaweza kufunga fi baadhi ayami shahri, baadhi ya siku za mwezi, duna al-ukhra, kinyume na nyingine, pengine anaweza kufunga siku moja au mbili, au leo anajisikia leo niko vizuri kidogo, fayasumu, sheria itataka afunge ma yastati'u min, hatakapoweza.
Tushafahamiana hapo eh? Afunge. Wayaqli, atakuja kulipa baada Ramadhana, baada Ramadhani al-ayyam allati, siku ambazo aftaraha, amezifungua zile, matastatai dhalika, muda atakapoweza hilo. Tushafahamiana hapo. Wala fidyata alaihi, wala itakuwa hakuna fidia juu yake. Tushafahamiana, yule ambaye anaweza kufunga baadhi ya zile siku azifunge, asizoweza tena ndo tushafahamiana hapo eh? Asizoweza ndo itakuwa hawezi, atafuata ile ule utaratibu tulioeleza. Walmaridhu alladhi, na mgonjwa ambaye yashuku alaihi siyamu, inampa tabu kwake funga, fi ayami swaifi tawila, katika siku za kiangazi. Kusema swaifi wakati tulikuwa nao joto, bahati nzuri Ramadhani ndio imeingia hivyo mwaka huu. Fi ayami swaifi tawilati alharra, unaona katika siku za kiangazi zile refu zenye joto, na wakati kiangazi kimepiga sasa jua kali, zina joto kweli kweli, hawezi kufunga yule mgonjwa. Kuna wagonjwa huwa hawezi kufunga, kwenye mfano tujalie pengine mwaka umeongoza kiangazi, jua kali kweli kweli. Wayastatiu alqala, na anaweza kuja kulipa fi ayami shitai alqasira, katika siku za baridi fupi. Yuftiru, huyo anaweza naye kufungua, atakuja kulipa kwenye hicho kipindi chengine. Tushafahamiana? Yani kuna mtu siku za joto, mgonjwa kama huyo hawezi kufunga, pengine joto kali au kipindi kama hiki, basi atakula kama kipindi hicho chengine ambacho kikitoka hichi cha jua, yani tunamaanisha shita cha baridi, anaweza kuja kulipa, basi atakuja kulipa huko tu. Tushafahamiana hapo. Lakini wa alaihi alqala, itamlazimika kuja kulipa inda tamakuni, wakati atakapoweza. Wala fidyata alaihi, wala huyu inakuwa hakuna fidia, atakuja kulipa tu. Yani yule mgonjwa ambaye kipindi hichi cha joto kali mfano sana hawezi kufunga, lakini kipindi chengine huko kisichokuwa cha joto mfano anaweza kufunga, basi kipindi hichi atafungua, atakuja kulipa huko baadaye, wala hakuna fidia. Watu kama hao wapo. Sasa binadamu tuna hali tofauti kwenye kipindi hiki cha joto. Tushafahamiana hapo. Sini swali nyingine katika ukurasa nambari 11 katika kitabu Fatawa Ramadhania. Hal tasumu alhamil walmurdi'u? Je, anafunga au je afunge mwenye mimba na mwenye kunyonyesha? Hamilu mwenye mimba, walmurdi'u na mwenye kunyonyesha. Kwa sababu ni kwa upande wa wanawake na ni maswali muhimu. Jim, jawabu: yajibu siyamu ala alhamili walmurdi'i, inalazimika kufunga mwenye mimba na mwenye kufanya nini? Kunyonyesha, isipokuwa kuna mazingira akitokezea dharura ipo na sheria imeliruhusu hilo. Tushafahamiana. Lakini ndo anasema lakini ina maana mfano mwenye mimba na mwenye kunyonyesha sio kwamba ja labda ndo moja kwa moja hawafai kufunga, kikawaida wanatakiwa wafunge, lakini ndo anasema lakini in ikiwa lahiqahuma dhararun, yatawapata madhara, ikiwa yatawakuta madhara, ile mwenye mimba akifunga anaona atapata madhara au kuna madhara, au mwenye kunyonyesha atapata madhara, pengine mtoto wake hatapata maziwa, au mashaqatun, tushafahamiana, au kupata mashaka ndo tabu eh? Ghairu mu'tada, tabu isiyo kwa ya kawaida. Mu'tada kitu kuzoeleka, yani ghairu mu'tada, isiyozoeleka. Tushafahamiana. Aftarata, alifu mshaiona ya wawili, watakula mchana Ramadhani, hu mwenye mimba na mwenye kunyonyesha eh? Wa alaihim alqadau, itawalazimu kuja kufanya nini? Kulipa. Na hapa pana vitu viwili unajua, na ile swala ya ikhtilafu kauli nyingi sana, yani mwenye mimba na mwenye kunyonyesha, kwa sababu pana hali mbili ambazo tofauti. Tutakuja kuambiwa ikiwa mwenye mimba na mwenye kunyonyesha wameogopea nafsi zao, afya zao, watakula, watakuja kulipa. Tushafahamiana. Ikiwa hawakujiogopea nafsi zao, wameogopea mtoto wao, pengine mwenye mimba kitoto kilicho tumboni na anayenyonyesha mtoto wake hatopata maziwa, hajiogopei yeye, anaogopea afya kwa mtoto. Sawa, hiyo yule ambaye mwenye mimba mwanake aliye tumboni na huyu mwenye kunyonyesha, basi itakuja kwa lazimu kuja kulipa na fidia juu. Pana hukumu mbili hapo kidogo tofauti. Unaweza ukaona sasa kwa nini na kwa je, ingawa na kauli nyingi sana zuoni. Tushafahamiana. Siku alikuwa nalicheki ile swali na ikhtilafu kidogo kubwa kabisa. Kwa hiyo anasema kwamba aftarata, watafungua iliha mwenye mimba na mwenye kunyonyesha, wa alaihim alqala, maana yake watakula ule mchana Ramadhani, itawalazimu kuja kulipa. Wafahamu wana deni tu kwa mbele, waje wafanye nini? Walipe. Lakini anasema fa in kana alfitru. Sasa sikiliza maelezo muhimu sana. Itakapokuwa ile kufungua kwao khaufan, ni kwa ajili ya kuogopa, Ala aljanini, tukisema janini kitoto ambacho hakijazaliwa kiko tumboni ndio kinaitwa janini, mtoto aliye tumboni. Au tifli, au kuogopea mtoto, maanake kwa yule anayenyonyesha. Fatajibu fidiyatun, italazimika kuja kutoa fidia, kile kibaba kile cha chakula, ma'al qala'i, pamoja na kufanya nini? Kulipa. Hapa pana vitu muhimu kweli kweli, kwa sana kwa watu wengi panakuwa panachanganya. Tunasema hivi, mwenye mimba na mwenye kunyonyesha hawa kikawaida wanatakiwa wafunge, lakini kama hawawezi, mfano akiogopea madhara, tushafahamia na kwa upande wa nafsi zao wenyewe tu, mfano mwenye mimba atakuja kupata madhara akiogopea hivyo, haogopei juu ya mtoto aliye tumboni, au mwenye kunyonyesha anajiogopea yeye mwenyewe tu, kama ni nafsi zao, maana wanaogopea nafsi zao, pengine watapata madhara au tabu, basi italazimika itakubalikwa watakula ndani ya mchana Ramadhani, lakini watawajibika waje walipe baadaye. Lakini kama wanaogopea, mwenye mimba anaogopea juu ya mtoto wake, ina anaogopea yule mtoto, hajiogopei yeye mwenyewe au mwenye kunyonyesha anaogopea mtoto wake hatopata maziwa, hapo kinachowajibika waje walipe na fidia juu. Unaweza kuona sasa kwa nini hiyo hivyo? Swali, mtu anaweza kuleta swali hivi akasema kwamba sasa itakapokuwa anaogopea yote mawili, afya yake na mtoto wake, kesi itaingia kule kwa ujumla na mtoto na fidia juu. Tushafahamia, na akiingiza huko ajue huko ndo itavuta huko huko swali. Tushafahamia hapo. Kwa ndo kesi ilivyo. Kwa hiyo anasema hivi, ndio hivyo. Anasali anna, anatoa sababu kwa nini huyu mwenye mimba na mwenye kunyonyesha akiogopea kwa mtoto inakuwa mambo mawili, waje walipe na fidia ile ya kutoa chakula. Anasema lianna hadha aliftara, kwa sahihi kufungua ile kula ile, intafaa bihi al-ummu wa tiflu, kanufaika mama na nani? Mtoto. Kwa hiyo ndio inalipwa hapo. Tushafahamiana hapo, kanufaika mama na nani? Mtoto. Kwa hiyo lazima uje mwanamke kama huyu alipe pamoja na kutoa nini? Fidia zile siku zile ambazo analipa. Tena inategemea kala ngapi, maana wengine pengine wanajifungua pengine katikati ya Ramadhani hutegemea, wengine mwanzo, kwa kesi ndio inakuwa kubwa. Tushafahamiana hapo.